Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zilizojitokeza duniani hivi punde zimewalazimu vijana hao ambao wamepita katika mchakato huu kwa miaka kadhaa kuandaa matembezi maalum na kuja kusimama mbele yako na mbele ya Watanzania kwa ujumla kwa lengo la kuleta ujumbe wao kwa fainali hizi za 31 za kimataifa za Qur'ani tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu niwakaribishe vijana wanaowawakilisha vijana wenzao ambao wamehitimu katika ngazi mbalimbali za vyuo vikuu kuanzia ngazi ya diploma, ngazi ya bachelor's degree, ngazi ya master's degree pamoja na ngazi ya PhD, ambao wamehifadhi Qur'ani na wamepita katika mchakato huu chini ya Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania inayosimamiwa na Sheikh Uthmani Ali Kaporo. Vijana hawa watakuja na ujumbe maalum watakaoleta kwako Mheshimiwa mgeni rasmi unayonasibiana na fainali hizi za 31. Kwa heshima na taadhima kubwa, naomba niwakaribishe vijana hao ambao watakuwa wanaongozwa na Dr. Musa Omar Amanzi, ambaye yeye kwa sasa ni Dean of Faculty of Arts and Humanity katika Chuo cha Islam Morogoro, lakini ndiye katibu mkuu mtendaji wa Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania anayeshirikiana na Sheikh Uthmani Ali Kaporo pamoja na watendaji wengine katika kuhakikisha wanazalisha vijana wengine wengi ambao wamehifadhi Qur'ani, lakini pia ukiwekwa msisitizo mkubwa katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafanya vizuri katika fani nyingine mbalimbali. Fani hizi ni fani za elimu ya dini na fani za elimu ya secular kama inavyotambulika. Mheshimiwa mgeni rasmi, anayeongoza matembezi haya amegraduate katika shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya linguist, yani PhD in Linguistics from the University of Dar es Salaam. Lakini pia yeye ni holder of the master's degree in linguistics from the University of Dar es Salaam. Lakini pia alifanya degree of arts in education from the Muslim University of Morogoro. Huyu ni Dr. Musa Omar Amanzi ambaye yeye anayaongoza matembezi hayo na ndiye ataongoza msafara huu wa kuja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukumbushe kwa haraka haraka ya kwamba mchakato huu kwa muda mrefu na tangu ulivyoanzishwa na muasisi wake Sheikh Uthmani Ali Kaporo umetoa vijana mbalimbali ambao hivi sasa wanatumikia taifa na katika nafasi mbalimbali. Nitakupa mfano Mheshimiwa mgeni rasmi. Katika ufunguzi wa mashindano haya uliofanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere, kijana Abubakar Aziz ambaye yeye ni holder of the master's degree in engineering na ndiye MD wa Azam Marine. Kijana huyo amehifadhi Qur'ani yote na ni mbobezi katika fani ya uinjinia, na kwa miaka kadhaa Abubakar Aziz amekuwa ni mtu tunayemtegemea katika kufasiri na kurelate aya za Qur'ani na namna zinavyonasibiana na fani za science. Si huyo tu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye pia kijana binti Zainabu Abdallah ambaye ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Zainabu Abdallah ni zao la harakati hizi za kuhakikisha kwamba vijana wanahifadhi Qur'ani lakini pia wanabobea katika fani nyingine mbalimbali. Zainab Abdallah amehifadhi Qur'ani akiwa chini ya Madrasat El Falah ambayo baadaye ikaja ndio kuwa Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, zote hizo zikiwa chini ya Sheikh Uthmani Ali Kaporo. Vijana wanakaribia kuingia katika ukumbi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na hatuwezi kumzungumza mtu mmoja mmoja. Ninachotaka kuujuza umma huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba vijana wanaoingia hivi punde wamo ndani yao ambao wamehifadhi Qur'ani na wakabobea katika fani za uinjinia, wamo ndani yao waliohifadhi Qur'ani na wakabobea katika fani za udaktari, wamo ndani yao waliohifadhi Qur'ani na wakabobea katika fani za uchumi, lakini pia wamo waliobobea katika fani za uhasibu na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, matembezi haya yanakuja kusimika na kuunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu Ya mashindano haya na tuzo hizi inaloenda kwa Qur'ani na maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaungana nami ya kwamba jamii hivi sasa inahitaji attention kubwa katika masuala mazima ya malezi na masuala mazima yanayohusu maadili. Vijana hawa wanakuja kutuelekeza mfano namna gani vijana wa Kiislamu wanatakiwa wawe na wanatakiwa walelewe katika swala zima linalohusu maadili na fani mbalimbali, ambapo tukiwa na lengo wa kulisaidia si tu familia wanazotokea na jamii wanazotokea, bali taifa kwa ujumla. Naomba kamati inayohusika na matembezi hayo waharakishe kidogo na wanisaidie katika kuhakikisha jopo hilo linafika hivi punde ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataarifiwa ya kwamba watakapofika vijana hao, mmoja kati ya vijana hao atasoma kipande kifupi cha Qur'ani, lakini pia mmoja pia kati yao atausoma ujumbe wa vijana hao katika fainali hizi za 31 za Qur'ani tukufu za hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie kukukumbusha tena ya kwamba mashindano haya kwa kiasi kikubwa yanadhaminiwa na kampuni ya Azam, lakini pia kwa upande wa taasisi za fedha tunayo CRDB Al-Baraka Bank ambayo wao wanaendesha Islamic Window ambayo ni sheria compliant, na kwa hivyo Waislamu tuliohudhuria humu ndani ni fursa sasa kujiunga na CRDB Al-Baraka kwa ajili ya kubenk katika kanuni zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanuni zinazofuata misingi ya dini ya Kiislamu. Fursa hiyo imeletwa kwetu na CRDB Al-Baraka Bank. Na tutakapokuwa tunatoka humu, ipo fursa ya kwenda kuona kipo kibanda pale nje cha CRDB ambacho tunaweza tukaenda na tukauliza maulizo mbalimbali kwa yale mambo ambayo tutahitaji kujua kuhusiana na CRDB Al-Baraka Bank. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wa vijana hao ndio sasa umekwisha ingia ukumbini ukiwa unaandaliwa mazingira ya kusogea huku mbele. Na waomba kamati kuu wanisaidie kufacilitate matembezi hayo ili tuweze kumaliza ratiba hii tafadhali. Tutakapofika katika mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki hao watajipanga kwa taratibu maalum. Mmoja kati yao atajitokeza na kusoma Qur'ani na mwingine atajitokeza na kusoma ujumbe ulioandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni sehemu ndogo tu ya vijana ambao Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania imewaandaa tangu kuasisi kwake kwa harakati hizi. Na demonstration hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ushahidi ya kwamba mashindano haya yanazalisha vijana na mashindano haya yanaleta tija. Vijana wote unaowaona hapo wanaoingia hivi sasa, aidha kwa mara moja au mara nyingine, wameshiriki katika mashindano haya au wameiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano mbalimbali yanayofanyika huko duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe huu ni mkubwa kweli kweli, na hawa ni baadhi tu ya wale wanaowakilisha wenzi wao katika fainali hizi. Kwa kuwa haikuwezekana kabisa kuwaleta vijana wote waliohifadhi Qur'ani na kuhitimu katika ngazi ya vyuo vikuu katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kwanza kabisa ni Dr. Amanzi anayeongoza maandamano haya ambaye yeye ni PhD holder, lakini wa pili nyuma yao ni vijana waliohitimu ngazi ya master's degree. Katikati yao wapo vijana waliohitimu ngazi ya bachelor's degree, lakini pia wapo nyuma yao vijana waliohitimu ngazi za diploma. Vijana hawa wamehifadhi ngazi hizo, wamehitimu ngazi hizo katika fani za secular, yani elimu hizi za kawaida na zile fani za dini kutoka kwenye vyuo mbalimbali duniani. Bila ya kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimkaribishe kijana Omar Njema. Yeye ndiye atasoma Qur'ani akiwa anawawakilisha wenzi wake waliojumuika mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana Omar Njema yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Jazari Secondary School taasisi na shule inayomilikiwa na Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, lakini amefanya Ordinary Diploma in Biotechnology katika chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, na hivi sasa ni mwanafunzi anayefanya Bachelor's Degree in Technology in Laboratory Science. Omar Njema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Omar Njema yeye amesoma Qur'ani niaba ya wanafunzi wenzake ambao wamehitimu ngazi mbalimbali za vyuo vikuu, yeye akiwa ni ongoing students katika fani ya biotechnology. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe sasa kwa ajili ya kusoma ujumbe huu bila ya kupoteza muda. Advocate of the High Court of Tanzania and Advocate of the High Court of Zanzibar, the holder of the Postgraduate Diploma in Legal Practice, PGDLP, at the Law School of Tanzania, and the holder of the degree of the LLB. Mheshimiwa mgeni rasmi, namkaribisha kwako Muhammad Khalifa kwa ajili ya kusoma ujumbe huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili wa serikali ya Tanzania Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu, Mheshimiwa Mwakilishi maalumu wa Mufti na kaimu wa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi Umar, waheshimiwa mashekhe mbalimbali mliopo hapa na waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni sehemu ndogo ya vijana Waliohifadhi Qur'ani pamoja na kuhitimu ngazi mbalimbali za kitaaluma na kifani kama tulivyotambulishwa. Kundi hili linaundwa na wahitimu wa ngazi ya stashahada kwa maana ya diploma, ngazi ya shahada kwa maana ya degree, ngazi ya shahada ya uzamili kwa maana ya master's degree, pamoja na stashahada ya uzamivu kwa maana ya PhD katika fani mbalimbali za dini na za kisekula. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika dunia hii iliyojaa changamoto nyingi za kimaadili kama vile ufisadi, wizi, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, jamii ya Kiislamu inapaswa kuhakikisha wanaitanguliza Qur'ani na kuifanya ndiyo dira katika mchakato wa kuwalea vijana wake na hatimaye kupata jamii bora. Jamii lazima iondokane na dhana ya kuwa kijana wa Kiislamu hawezi kuwa na maarifa ya dini yake pamoja na maarifa ya fani nyingine za kidunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, itambulike kuwa kufanya hivyo ndiyo njia ya kutengeneza kijana wa Kiislamu, kijana aliye bora, imara, mchapakazi na raia mwema kwa jamii na nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumesimama mbele yako na mbele ya Watanzania wanaotushuhudia kwa ujumla ili kutuma ujumbe ya kuwa familia za Kiislamu zinapaswa kuhakikisha kuwa zinapambana katika kuwapata vijana na kuwapa maarifa ya dini yao kwa kuitangaza mbele Qur'ani pamoja na kuwapa maarifa mengine ya kisekula ili waweze kuwa katika dunia hii iliyojaa changamoto, waweze kuwa imara. Na kwa mantiki hiyo tunatanguliza na tunaiunga mkono Jumuia ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na Tuzo ya Kimataifa ya Qur'ani Tukufu Tanzania katika kauli mbiu yake ya mwaka huu ambayo imebeba ujumbe Qur'ani na maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru kwa namna ya kipekee mlezi wetu na shekhe wetu Sheikh Othmani Ali Kaporo kwa jitihada zake za dhati kabisa katika malezi na kuhakikisha kuwa vijana wote wanaopita mikononi mwake hawaishii tu kwenye kuhifadhi Qur'ani, bali wanaendelea mbele na kujipatia maarifa katika fani nyingine. Na kwa namna ya kipekee kabisa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu na wenye baraka tele. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa namna ya kipekee na maalumu kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jemedari wetu, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake mbalimbali katika kuhakikisha malezi bora na maadili ya vijana wa Kitanzania yanapewa uzito unaostahiki. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda na kwa namna nyingine ya kipekee kabisa, tunakushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa utayari wako wa kuhudhuria mashindano haya na katika ushiriki wako wa kugawa zawadi kwa vijana wetu ambao watatangazwa kuwa washindi katika mashindano haya. Nasi kwa namna ya kipekee kabisa ni mwisho lakini sio mwisho kabisa, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila jambo la kheri analolipenda na kuliridhia.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni ujumbe wa vijana waliohifadhi Qur'ani na kuhitimu ngazi mbalimbali za vyuo vikuu. Mnaweza mkaona kwamba miongoni mwa waliovaa majoho ni masinia kabisa ambao pengine wamehifadhi Qur'ani miaka 30 iliyopita, wengine ndio walimu wetu ambao wametufundisha katika fani hizi. Lau isingekuwa kusimama katika platform hii, basi nami ningekuwa nimevaa joho walau nimekaa wa pili katika roho hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitume ujumbe kwa jamii hii iliyojaa hapa na Waislamu waliohudhuria hapa. Hii ni hazina, ni hazina ya Kiislamu. Watoto hawa au vijana hawa wamehifadhi Qur'ani, ni wabobezi katika fani nyingine mbalimbali. Itoshe kusema ya kwamba tunapaswa kuthamini vya kwetu. Ni aibu kwa wafanyabiashara waliojaa katika platform hii, viongozi mbalimbali, kuwa atokee kijana katika hawa awe hana ajira. Tunamwajiri nani kama hatuwaajiri vijana hawa ambao wameandaliwa katika mfumo huu? Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwapa ajira na nafasi nyingine vijana kama hawa katika jamii zetu ni kuwamotivate wengine ambao wanataka wazifate nyayo hizi ili nao waone kwamba kumbe hii ni njia sahihi ya kufata, lakini pia kuwaunga mkono wale wanaotoa jitihada kubwa, muda mwingine mpaka kufikia kufilisika vya kwao au kuondoa vya kwao katika kuwalea na kuwaleta vijana kama hawa. Changamoto hii Mheshimiwa mgeni rasmi naitupa kwako na kwa wengine mliohudhuria hapa ambao mnaweza kwa namna kubwa kabisa kuwaunga mkono wanaofanya jitihada hizi kwa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata nafasi katika maeneo mbalimbali katika jamii zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na kwa heshima na taadhima kubwa naomba sasa nilitoe jopo hili ukumbini hapa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sharafu ya pekee kabisa, vijana hawa wataenda watakaa na wenzake katika viti vile pale. Kwa nilikuwa naomba kamati niandalie wale waliokaa pale, viti vile havikuwa ni vimeandaliwa kwa ajili yao, waende wakakaa wakakae katika viti vile sharaf, wakiambatana na wenzao ambao wameshiriki katika mashindano haya, wengine wakikumbuka miaka mingi kabisa, pengine miaka 20, 25 iliyopita, na wao waliwahi kukaa katika viti kama vile wakiwa ni washiriki katika mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kamati nisaidie kuwatoa vijana hawa kuwapeleka katika viti vyao pale rasmi kabisa wakakae. Lakini nawaona baadhi ya watu wengine ni majaji wa mashindano haya leo hii, nao wakiwa wameshuka kuvaa majoho na wamekaa katika mstari wa masters degree. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la kutufurahisha sana. Mheshimiwa.